Timu ya Olturumet imefanikiwa kutinga fainali ya michuano hii ya Tom Store Cup 2025, na mbele yangu hapa ni mheshimiwa diwani wa kata ya Olturumet. Basi nianze kuongea naye akiwa pia na wadau wengine wa timu hii ya Olturumet, ataelezea yeye amepokeaje matokeo na ataongea pia ameonaje mchezo kwa ujumla, mchezo wa nusu fainali ya kwanza kati ya timu ya Oljoro dhidi ya Olturumet, ambapo timu ya Olturumet imefanikiwa kutinga fainali kwa kuichabanga Oljoro jumla ya mabao 2-1. Mheshimiwa diwani, karibu tuelezee umepokeaje matokeo?
Tumepokea matokeo haya kwa furaha sana, na kwa kweli ni matokeo ambayo tumetegemea, kwa sababu timu yetu iko vizuri, makocha wetu wako vizuri, na hata ukiangalia mechi zote ambazo wamecheza mpaka wamefikia hapa, kwa kweli ni mechi ambazo zilikuwa ngumu, lakini wameshinda kwa magoli mengi. Kwa hiyo ni timu nzuri, na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana makocha, wachezaji wa timu. Kwa kweli wamejitolea vizuri sana, na tunategemea kwenye fainali. Kwa kweli naomba nitumie nafasi hii kutoa onyo kwa timu yoyote ambayo tutapangiwa kwenye fainali au itakayoshinda kesho, kwa sababu najua kesho Olorien wanacheza na Olmotonyi. Yoyote atakayekuja, kwa kweli sisi kwetu ni matokeo mazuri tu tunabeba nyumbani. Hatusemi tutawafunga mabao mengi, lakini ni matokeo mazuri tu tutapeleka nyumbani.
Labda mheshimiwa diwani, unaonaje kwa ujumla michezo hii au michuano hii ya Tom Store Cup, kwa maana mchezo wa leo jinsi ambavyo marefari wameuchezesha?
Kwa kweli hii ligi imekuwa ni ligi moja kubwa sana, na sitegemei kama itatokea tena kwa upande mwingine zaidi ya hii na ambayo kwa sasa inaendelea kuchezwa. Ni ligi kubwa sana na imeleta msisimuko mkubwa sana katika wilaya yetu, na nadhani ni katika mkoa mzima wa Arusha. Kwa hiyo kwa kweli ni mashindano mazuri, na sisi kama wadau pia tunaendelea kuwaomba wadau wengine waendelee kujitokeza, wasaidiane na Tom Store kwa ajili ya kuandaa ligi nyingine nzuri na ambayo itakuwa ni ya mfano katika wilaya yetu hii ya Arumeru na hasa halmashauri yetu ya Arusha DC.
Shukrani sana.